Mfalme Joseph Magufuli.
Novemba 5 mwaka 2015, Dr. John Pombe Magufuli ameapishwa rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akibeba majukumu ya kuiongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5. Dr. Magufuli ameapishwa katika sherehe ya kihistoria iliyofanyika katika Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, akipokea madaraka kutoka kwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kabla ya kuapishwa kwake, Rais Magufuli amefanya kampeni katika nchi nzima ya Tanzania, akisafiri kwa gari na kuahidi Watanzania kuijenga Tanzania mpya, kukabiliana na kero za wananchi na kuimarisha huduma za kijamii. Kauli mbiu yake ni hapa kazi tu, akimaanisha nia yake thabiti ya kuchapa kazi na kuwapa maendeleo wa Tanzania.
Bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao. Kwangu mimi ni kazi tu.
Kauli mbiu hii ikaanza kuthibitika katika siku ya kwanza ya kuapishwa kwake alipoanza kufanya kazi kwa kuitisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 17 mwaka huu, huku akiahidi kuteua waziri mkuu Novemba 19 mwaka huu 2015, na pia akamteua mwanasheria mkuu wa serikali George Mcheche Masaju aliyemwapisha siku ya pili yake.
Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba katika kazi yangu ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Siku ya pili hapa kazi tu ikaanza katika ziara ya ghafla katika Wizara ya Fedha, na hali ilikuwa hivi.
Jamani, hamjambo? Naibu katibu mkuu ni habari yako mama? Amesafiri. Ameenda wapi? Ameenda lini? Haya, ameenda lini profesa?
Ameenda this week lakini anarudi leo usiku.
Atarudi leo. Haya. Hapa ni nani? Jamani, hamjambo? Habari za shule? Wewe unaitwa nani? Unahusika na nini?
Specialist magari.
Wewe hujambo?
Naitwa Linus Fabrice Jambo.
Marahaba, jambo. Halo, habari yako? Halo, habari yako?
Jambo, sijambo.
Habari za shughuli?
Salama kabisa. Karibu sana Wizara ya Fedha.
Nashukuru sana. Habari za kazi?
Salama, tunashukuru.
Haya bana.
Endelee vizuri.
Nashukuru sana. Naruhusiwa kusaini kitabu chako?
Karibu sana.
Haya. Basi. Mbona una wasiwasi wewe naibu katibu mkuu? Wala usiwe na wasiwasi.
Karibu sana.
Kwa hiyo hii ofisi inahusika na nini?
Hapa ni idara ya bajeti, ni section inayohusika na wizara pamoja na taasisi za serikali.
Shughuli. Hapa ndio kwa naibu waziri.
Hapana, ni hapa mbele hapa. Kuna
Nataka makamishna. Hapa nani hapa?
Hapa ni maafisa wa bajeti.
Jamani, hamjambo? Haya, habari zenu? Marhaba, mjambo.
Ndio maana nimekuja hapa, singekuuliza huko. Unasikia? Mimi ndio principal yangu. Watu waseme hawa.
Pale nilipokuwa pale yuko mle ndani.
Ah, anaitwa nani?
Mama Arubina Mrusuri.
Msuya.
Mrusuri.
Kurusuri. Na hapa
Mrusuri.
Hapo alikuwa anakaa Kiondo.
wengine wako wapi? Huyu wa hapa yuko wapi?
Huyo hapa ametoka.
Wa hapa ametoka eh. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Frank Mtiama.
Aha, unashughulika na nini?
Nashughulika na mambo ya budget.
Wa hapa ndio hayupo, anaitwa nani?
Huyo anaitwa Boniface.
Boniface. Wa hapa naye hayupo, anaitwa nani?
Huyo anaitwa Eliamani.
Humjui?
Anaitwa Munisi.
Elia Monesi naye hayupo. Wa hapa naye anaitwa nani?
Anaitwa Beta.
Beda naye hayupo. Ehe. Wa hapa naye hayupo, anaitwa nani wa hapa?
Anaitwa Fred.
Kwa hiyo ambao mpo humu ndani, sogea tu wewe, wewe mtu safi sana, njoo wewe. Ah, nakusumbua. Njoo bana, njoo rafiki yangu, hata kama nakusumbua lakini njoo tu. Ujambo bana, wewe ndio bosi wao. Sogea hapa basi. Ah, that's very good. Nimefurahi hii wizara angalau ina consider watu walemavu bana. Naomba tupige picha wote mara hapa. Moja ninyi tupige picha. Haya, tupige picha hapa. Hebu nipige picha na hao. Hongereni sana. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Frank Mtiama.
Na wewe? Safi sana. Ila sasa wengine wote hawapo. Wameenda wapi? Na wewe ndio bosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hawapo. Wameenda kunywa chai. Haya. Basi hamna tatizo, lakini ninyi hongereni.
Mara baada ya kukagua ofisi mbalimbali za Wizara ya Fedha, Rais Magufuli akafanya mazungumzo na wafanyakazi na baadaye akawaeleza waandishi wa habari yale ambayo yamejiri katika mazungumzo yake na watumishi wa Wizara ya Fedha.
Nilikuwa nazunguka pale Ikulu na natambulishwa maeneo mbalimbali ya Ikulu. Sasa nilipofika kwenye geti nikaona nichomokee hapa Wizara ya Fedha kwa sababu ninajua hii wizara ndiyo wizara muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Na nilitegemea labda baada ya uchaguzi hivi hata viongozi wa wizara sitawakuta wamo. Inawezekana nikawakuta labda hata hawapo. Lakini nimefurahi sincerely kutoka moyoni kwa sababu nimefika hapa, nimefika Wizara ya Fedha, nimekuta iko intact. Nimemkuta Katibu Mkuu Dr. Likwelile yupo. Nimemkuta Katibu Mkuu Dr. Mwenye Mvua yupo. Naibu Katibu Mkuu nimemkuta yupo. Kamishna nimemkuta yupo. Makamishna wote wa sera wote wapo kwenye ofisi. Hicho kimeniimpress na nikafurahi, nikasema kumbe mahali ambapo ni pa muhimu kwa serikali kufanya kazi bado panafanya kazi. Kwa hiyo ninakupongeza sana Katibu Mkuu na watendaji wako, muendelee hivyo, mfanye kazi hivyo kwa sababu ninyi ndio tegemeo la uendeshaji wa serikali.
Moja ya ahadi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kampeni zake za kuomba kuchaguliwa kuwa rais ilikuwa ni kupunguza ushuru kwa wafanyabiashara na wazalishaji wadogo, pia kufuta misamaha ya kodi isiyokuwa ya lazima.
Maushuru haya, maushuru, maushuru, maushuru tunataka tuyafunge ili serikali ya awamu ya tano isitegemee ushuru kwa watu wadogo wadogo. Watu wadogo wadogo waweze kufanya kazi zao na kuinua maisha yao ili asilimia ile ya 28.2 ya umaskini iweze kushuka zaidi. Kwa hiyo napenda
Magufuli akatekeleza ahadi hii katika siku ya kwanza ya kuingia ofisini alipoiagiza Wizara ya Fedha kufuta misamaha yote ya kodi isiyokuwa ya lazima ili kupata fedha zitakazoweza kutekeleza ahadi alizozitoa kwa wananchi, ikiwemo kufutwa kwa ada ya wanafunzi wa kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne.
Kwanza, yale masuala ambayo hayatakiwi kusamehewa kodi, Wasisamehe kodi yoyote kuanzia leo. Watasamehe tu yale ambayo yanahusika, ambayo yako kwenye mkataba, labda na wafadhili na kadhalika. Yale mengine wayaache tu, hakuna kusamehe. Lakini la pili, waimarishe swala la ukusanyaji kodi, na hasa kwa wale wakubwa wakubwa wanaokwepa kodi, wanaopitishia bandarini na kadhalika. Na nimemwambia katibu mkuu na wataalamu wote washirikiane na TRA katika kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato ya kutosha, si mapato kwa watu wanyonge wanaouza vitumbua, kwa sababu Tanzania pamekuwa na tatizo moja, wanaouza vitumbua, wanaouza vinguonguo huko chini ndio wanahangaishwa kulipa kodi, wale wakubwa wakubwa wanakwepa kodi. Sasa nimeona tuanze na step ya kwanza ya kushughulikia wale wakubwa wakubwa kulipa kodi. Wapo wanaoleta makontena wanasema ni gypsum, lakini unakuta kuna seti za TV. Na hili nina uhakika atalifuatilia ili kusudi kodi ilipwe kwa wale wanaoingiza bidhaa huku. Na nitamwomba katibu mkuu na wataalamu hapa msimamie kweli hata zile skana za pale bandarini mfuatilie, nenye muwe day to day routine, kwa sababu hii wizara ndiyo wizara pekee ambayo inaweza ikatusaidia ku move forward na tupate hela za kutosha ili wanafunzi wetu kuanzia mwezi Januari wasilipe ada ya shule. Na mipango hiyo ipo na ni lazima tuitekeleze yale yote tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi, lakini hatuwezi tukayatekeleza haya kama kuna watu wengine hawatimizi wajibu wao. Kwa hiyo nimefurahi wametupa cooperation nzuri, lakini kuna mambo mengi ya msingi ambayo wameyazungumza hapa ambayo nina uhakika wakiyasimamia kwa pamoja tutaweza kufanya kazi. Wanisamehe kidogo kwa sababu nimewavamia, lakini imeniimpress kwamba angalau mahali nilipoanzia kuvamia nimekuta watu wamo kazini. I hope hata kama ningevamia wizara nyingine kumbe watu wako kazini, lakini ninyi angalau mmeonyesha picha nzuri kwamba Wizara ya Fedha wako kazini. Hilo ndio ninaweza nikasema tu kwamba ninawashukuru, lakini msimamie hizo zote kwa sababu collection kuna upungufu wa asilimia kati ya 8 na asilimia 10 ya mapato kwenye collection kwa kila mwezi. Sasa ni lazima hiyo tuifikie na tuvuke. Hilo ndio iwe lengo. Lakini kwa hao wakubwa wakubwa wanaokwepa kulipa kodi, hakuna nchi ambayo inaweza ikajiendesha bila kulipa kodi.
Agosti 7 mwaka huu 2015, Dr. John Pombe Magufuli akakutana na makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, gavana wa Benki Kuu na katibu mkuu kiongozi, na kutoa maelekezo ya kutaka serikali iendelee kwa kutekeleza ahadi yake ya hapa kazi tu. Akataka ahadi alizotoa kwenye uchaguzi zitekelezwe, zikiwemo kufuta ada kwa wanafunzi wa kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4, kuhakikisha wanafunzi wa vyuo wanapata mikopo, na pia akafuta safari zote za nje kwa watumishi wa umma hadi hapo itakapotangazwa vinginevyo, na kwamba kazi za nje ya nchi zifanywe kwa kusimamiwa na mabalozi. Jumatatu Novemba 9 mwaka 2015 ilikuwa siku ya pili ya kazi ofisini kwa Rais John Pombe Magufuli. Katika siku hii akafanya ziara ya ghafla katika hospitali ya taifa Muhimbili na kujionea hali halisi ya utoaji wa huduma.
Kwa hiyo wagonjwa wengi wanalala chini wakati watu wanataka wasafiri kwenda Ulaya. Jamani poleni. Jamani poleni sana wagonjwa.
Asante sana mheshimiwa.
Poleni sana.
Asante sana.
Mlijua mimi nakuja hapa?
Tulikuwa tujui.
Mlikuwa hamjui eh?
Tunaomba dakika 5 za kuzungumza na wewe.
Unataka dakika 5 za kuzungumza na mimi?
Nilikuwa naishi katika chuo kikuu pale eneo la chuo kikuu jirani na Mlimani City.
Ndio.
Kwa kilichonikuta ni hicho.
Ndio.
Na daktari amehangaika na mimi hapa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Lakini kuna changamoto.
Ndio.
Vitendea kazi hawana.
Ndio.
Kuna mashine ya MRI haifanyi kazi.
Ndio.
Kuna CT scan ambayo ndio vifaa ambavyo vinatakiwa viweze kufanya check up.
Ndio.
Ili kujua ni sehemu gani na sehemu gani ambayo imeleta shida zaidi, lakini uti wa mgongo umevunjika kwa mujibu wa uchunguzi wa wale waliofanya madaktari.
Ndio.
Lakini pia kuna wagonjwa wenzangu nao pia wale wanaotoka mikoani.
Ndio.
Kupata rufaa kuja hapa.
Ndio.
Nao wana mazingira magumu kwa ujumla.
Ndio.
Lakini pia kingine ni kwamba magonjwa ni mengi sana.
Ndio.
Unakuta kwamba mgonjwa mmoja anakuwa na magonjwa zaidi ya kesi ambayo imenileta hapa.
Ndio.
Lakini sasa unakuta kwamba ukifika hapa taasisi yetu ya Muhimbili imegawanyika.
Ndio. Ndio.
Kuna Moi na Muhimbili.
Ndio.
Kuna utaratibu wa daktari kutoka Muhimbili kuja Moi.
Ndio.
Labda kiongozi ungeangalia namna gani labda kuunganisha hizi taasisi iwe taasisi moja.
Ndio. Nashukuru sana. Wewe unaitwa nani?
Asante sana. Naitwa Chacha Makenge.
Chacha Makenge.
Makenge. Chacha Makenge.
Mungu atakusaidia.
Asante sana mheshimiwa, pole sana kwa kazi ngumu.
NMRI haifanyi kazi.
Moi hatuna MRI, lakini Muhimbili National Hospital wanayo MRI na CT scan.
Na mweze mkaitumia?
Tunaitumia, lakini wagonjwa lazima walipe kwa sababu haiko upande wetu. Huwa wanalipa na haifanyi kazi kwa muda wa miezi miwili sasa.
Kwa nini haifanyi kazi?
Sitaweza kujibu upande wa mkurugenzi mwenzangu.
Mkurugenzi yupo?
Nadhani atakuwa ofisi, yuko upande wa Muhimbili. Muhimbili na Moi tunaishi kama majirani.
Lakini si wote mnahudumia wagonjwa?
Yes. Tuko kama majirani, lakini sasa ya kwao haifanyi kazi najua kwa muda wa miezi miwili sasa. Na Moi hatuna CT scan na MRI. Ingawa matumizi makubwa ya CT scan na MRI ni kwa wagonjwa wetu wa Moi. Mgonjwa kama huyu huwezi ukafanya operation mpaka uone kwa vipimo viwili. Na ni quite costly. MRI ina cost 500,000 na CT scan karibu 300,000. Na huwezi ukaendelea mpaka uweze ukaona mishipa ya fahamu imebanwa, utaifuateje kwenda kuifuata.
Kwa hiyo mgongo umekatika.
Amekatika mgongo na spinal cord. Kwa hiyo huku chini miguu haifanyi kazi. Kwa vitu viwili unatakiwa ufanye. Mimi
Sasa wewe fanya hivi. Mpeleke kwenye NMR yoyote, nitalipa mimi hela.
Sawa.
Hebu chukua jina lake. Umpeleke alafu nitalipa hela. Mkamfanizie badala ya kukaa hapa siku zote. Umekaa kwa muda gani?
Huu ni mwezi. Jana ilikuwa tarehe 8, tarehe 8 imetimiza miezi miwili.
Haya. Mwambie yule mkurugenzi wa Muhimbili amfanizie.
Haifanyi kazi mbovu.
Yake haifanyi kazi.
Yes.
Wapi inafanya ya nani?
Ni private hospital.
Hospitali gani? Au wanaziua kwa sababu zikafanye kwenye hospitali za private? Kwa sababu ndio tatizo saa nyingine kwenye hospitali zetu za serikali. Mnaletewa vifaa mnaviua ili kusudi vikafanye kazi kwa watu binafsi. Mimi nafahamu hapa. Kuna wakati fulani mliletewa echo test hapa. Daktari mmoja aliyekuwa anahusika nayo pale akaiharibu ya hapa ili kusudi wakawa wanafanya echo test ya hospitali yake ya private. Anyway, nisizungumze mengi.
Sisi tutashukuru tukipata hizo.
Sasa huyu ipi MRI inayofanya kazi ni iko wapi?
Hospitali zote za private zinafanya kazi.
Kwa hiyo za private zote zinafanya kazi. CT scan za hospitali za private zote zinafanya kazi. Za hospitali ya hapa Muhimbili zote hazifanyi kazi.
Kwa muda wa mwezi wa pili.
Sasa miezi miwili. Na watu wanasafiri kwenda Ulaya. Mungu atawalipa wengine.
Asante sana mheshimiwa.
Basi mimi ngoja nimlipie huyu kwa sababu ameniambia issue yake.
Mheshimiwa, taasisi itafanya utaratibu. Tutakuwa tunafanya utaratibu kupitia social welfare tunafanya.
Basi
Na kuhakikishia tutampeleka.
Mpelekeni kesho, umenielewa? Na mimi nitafuatilia.
Sawa.
Mpelekeni akafaniziwe, hawezi akakaa mwezi mzima yuko hapa. Mpelekeni kesho, kama ni hela mimi nitatafuta hata ya mshahara wangu nitakuja nilipe. Chukua namba ya dokta hapa.
Baadaye akazungumza na baadhi ya watu waliowasindikiza wagonjwa wao kwa ajili ya matibabu.
Anaumwa mwaka wa tatu. Dokta, mimi na mtoto bwana, mwaka wa tatu hapo anaumwa.
Azungumze mmoja mmoja basi.
Shida watu wengi dokta, naomba nisikilize mtoto. Na mtoto anaumwa, lakini kuna shida CT scan ya kichwa siku nyingi haifanyi kazi, MRI haifanye kazi. Mtu wangu mwaka wa tatu anatapika nalia kwenye mpira yuko kodini kule. Hizo mashine hazipo na nje dokta ni ghali sana. Naomba usaidie CT scan kuwasaidia wagonjwa ambao ni wengi, MRI ambao kusaidia wagonjwa ni wengi. Mtu wangu mwaka wa tatu shida ipo kichwani, lakini mashine ya kupiga madaktari waone haipo. Madaktari wanafanya kazi sana, wajitahidi. Mtoto wangu analia kwenye mpira leo muda mrefu sana, kakonda kaisha dokta. Umeona, kwa hiyo naomba usaidie CT scan na MRI kama mtoto apate kuokoa maisha yangu mtoto dokta. Nakuomba hilo.
Ndio. Ndio. Unaitwa nani mama? Nani? Tarajia. Basi mama, nitafuatilia. Pole sana, Mungu atakusaidia. Tuendelee kumwombea pia mtoto. Mungu ni mwema siku zote. Sema tu.
Mara baada ya kukamilisha ziara hiyo, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue akatoa taarifa juu ya maamuzi ya rais kuhusu hali aliyoiona katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, ikiwemo kuvunja bodi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili na kumuondoa mkurugenzi mtendaji.
Na kwa kweli hakufurahishwa na hali aliyoikuta. Alikuta idadi kubwa ya wagonjwa wamelala chini. Alikuta mashine za uchunguzi wa magonjwa kama vile MRI na CT scan hazifanyi kazi, na ameambiwa kwamba hazijafanya kazi kwa kiasi cha miezi miwili. Lakini wakati huo huo mashine kama hizo kwenye hospitali za binafsi zinafanya kazi na wagonjwa wanaoenda Muhimbili wanaelekezwa waende huko kwenye hospitali za binafsi. Jambo hilo limemkasirisha sana Mheshimiwa Rais na amechukua maamuzi kadhaa. Uamuzi wa kwanza ni kuvunja bodi ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na pili ni kumuondoa aliyekuwa na kaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Dr. Hussein Kidanto, ambaye amempeleka Wizara ya Afya ambako atapangiwa kazi nyingine, na amemteua Profesa Lawrence Mseru ambaye zamani alikuwa anaongoza MOI kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili mpaka hapo rais atakapoamua vinginevyo. Vile vile rais ameuagiza uongozi mpya wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwamba ndani ya wiki moja na kwa vyovyote si zaidi ya wiki mbili, anataka mashine zote hizo za uchunguzi wa magonjwa ziwe zinafanya kazi na ziwe zinahudumia wananchi inavyopasa, na kwamba kuanzia sasa ziwe zinahudumiwa ili ziweze kutoa huduma hiyo wakati wote. Vile vile Wizara ya Fedha leo imetoa kiasi cha bilioni 3, shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kulipa madeni ya gharama za kutengeneza mashine hizo za Muhimbili na nyingine nchini. Lakini kuanzia sasa kila hospitali inatakiwa iwe inatenga kiasi fulani cha mapato yake kwa ajili ya kuhudumia mashine hizo, yani regular maintenance, ili hata siku moja madeni ya ukarabati yasilimbikizwe na mashine hizo zifanye kazi wakati wote kama zinavyofanya kwenye hospitali za binafsi. Na nitumie nafasi hii kwa kweli kuwakumbusha watumishi wa umma na viongozi wote sehemu za umma kwamba anachosema Rais Magufuli kwamba awamu yake ni ya sasa kazi tu, sio utani. Kila mahali lazima watu wafanye kazi, kwa sababu hamjui lini itakuwa zamu yenu kutembelewa bila taarifa. Lakini la muhimu zaidi, watu wasifanye kazi kwa kuogopa kwamba rais atakuja kuwakagua, lakini tufanye kazi kwa sababu sisi ni watumishi wa umma, na neno hili watumishi wa umma ndio maana yake hiyo, kwamba sisi tuko kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo kila sehemu tunayotoa huduma kwa wananchi, tutoe huduma nzuri na tuheshimu wananchi, tuwahudumie inavyopasa.
Jamani wagonjwa, hamjambo? Poleni sana, poleni sana.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika wiki ya kwanza Ya utendaji kazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.